Magonjwa ni yanatoka kwa wanyama yanakuja kwetu sisi binadamu. Kwa hiyo sasa hivi jamani, kimuru tukiovohe mwigule bakungu na bagaka, kwa sababu huwezi ukajua kile kimoro kimetengenezwa na nyama kutoka ipi, labda hiyo nyama tayari inaumwa. Maana wale wa virusi wale wanaweza kuwa wamewekwa kwenye popo au swala au nyumbu, hauwezi ukajua kwamba huyo kimoro amekuja ametoka kwa nyama ipi.
Nyumbu.
Kwa hiyo sasa hivi jamani, tuepuke kwa sababu tayari kuna shida, maana mlipuko upo Uganda. Kwa sababu ya shughuli ya kiuchumi, Tanzania na Uganda ni jirani, tunaingiliana. Ni rahisi ule ugonjwa kufanya nini? Kuingia huko. Kwa hiyo kwa sasa hivi tujihadhari na hichi kimoro, tupumzike kwanza, hali upepo sio mzuri. Mmesikia ndugu zangu? Tukiepuka hilo tutakuwa tumechukua tahadhari, na hizo tahadhari zingine alizozisema, lakini pia kwa kula au kugusa, maana kula au kugusa nyama za pori, hiyo na yenyewe ni chanzo cha kuleta tatizo. Kwa hiyo tuepukane na hilo. Ila pia kuna namba ambayo wizara imetoa ya kupiga. Inawezekana mkaona mtu ana dalili alizozisema hizo za kutoka damu, za kufanya nini. Tuna viongozi wa serikali, kuna mwenyekiti, kuna mtendaji, kuna mganga hapa zahanati. Inawezekana ukakosa mawasiliano yao kwa haraka. Kuna namba ya wizara ambayo ni 199. Hiyo namba ni bure. Kwa hiyo unaweza ukapiga timu ikafika kwa ajili ya kufanya huduma hiyo. Kwa hiyo kama mnaona mtu ana dalili hizo, msisogee kugusa wala kufanya nini. Lakini kwa sasa ugonjwa hauko Tanzania. Mmesikia wakungu? Abakaka mwihule hauko Tanzania, lakini tahadhari ni lazima tufanye nini? Tuchukue. Pia naomba niongezee hapo. Wamesema kwamba magonjwa ya mlipuko. Pia kuna kipindupindu. Kigoma sasa hivi kuna kipindupindu. Na mtendaji wa kata tumeshaleta barua kwa ajili ya tahadhari ya kuchukua kwa ajili ya kipindupindu. Kipindupindu kinatokana na nini? Wote kila siku hapa tunaelekezana, ni mambo ya vyoo, mambo ya usafi. Lakini leo hii nikiuliza nani kwake ana choo bora au choo ambacho kinaweza kusababisha asipate kipindupindu, utajikuta wengi hawana. Tunatumia vyoo, maji, vichaka, mvua ikinyesha, kinyesi kinatoka kwenye vichaka kinaingia kwenye maji. Maji tunatumia maji mengine ya bomba, mengine ni ya mito. Yanaenda mle, tunachota, tunarudi tunatumia. Tukitoka chooni hatukumbuki kunawa mikono. Jamani ndugu zangu, nawakumbusha, twendeni tukahimizane kwenye kaya zetu. Tufanye usafi, tujenge vyoo bora. Vyoo bora tunavijua? Lakini hapo ukimwambia mtu anakuambia mimi nitajengaje? Mimi ni mzee nitajengaje? Lakini halali kwenye kichaka. Analala kwenye nyumba nzuri, anakunya kwenye kichaka. Lakini mtanisamee maana sisi wataalamu wa afya hatuna tafsiri ya kutumia kwenye mambo haya ya afya.
Kuficha jivi ni jivi.
Sawa? Ajabu kuna baba zangu, kuna babu zangu, lakini mtanisamee ili tuelewane vizuri. Kwa hiyo jamani, kama uliweza kujenga kanyumba kako kale kadogo, ako jibane pia ufanye nini? Ujenge na choo. Kama ni mtu alikusaidia, ni kijana wako alikujengea kale kanyumba, tuwakumbushe, unaponijengea kwa kanyumba, nijengee na kachoo. Sasa nyumba unayo nzuri na la sehemu nzuri, sehemu ya kujisaidia hauna. Sasa mtendaji watapita na tumeshaleta tayari barua. Hatupendi tufike huko. Faini. Hiyo faini ambayo utatoa, kwa nini usiende muhimizane mjenge? Nyinyi ni wazee ambao tunawasikiliza sana. Najua hata tukikaa kwenye mikutano yetu, tukiamua kwamba sasa hivi mbalimbali hatutaki mtu ambaye hana choo. Maana wewe una choo kizuri, jirani yako hana. Wewe jirani yako anaweza kukuletea kipindupindu. Kwa hiyo tukatae kwamba kipindupindu sisi mbalimbali tufanye nini? Hatukitaki kije. Kwa hiyo kwa kufanyaje? Tukajenge vyoo bora. Sifa ya vyoo bora mnazijua. Nafikiri kwenye mikutano mingi tumeishafanya na wahudumu wetu wanapita wanawaelekeza. Labda niwakumbushe tu kwa haraka haraka kwa sababu ya muda, ni kwamba choo kinatakiwa kiwe na sifa hiki. Ili kama kwako hiyo sifa haipo, kaweke. Ili choo chako kikamilike kiwe na zile sifa zote. Sifa ya kwanza ya choo kiwe kinasafishika. Kiwe kinafanyaje? Kinasafishika. Umeona agiga nembalika? Hanukuya weya ukoro usafi. Sio mnachukua tena majivu mnafunika pale pale. Kwenye majivu mnaacha. Mwingine akinya akimaliza ziko pembeni unaleta udongo unafunika. Hiyo hatutaki. Maana hiyo tayari unaleta tena tatizo ndani. Kwa hiyo kio kinafanya nini? Kinasafishika. Sifa nyingine ya pili, kiwe na ukuta imara. Sasa mwenzangu na mimi umeweka kaneti. Hata kaneti, hata ukiwa tu mwenyewe mle unaogopa kukitumia. Unasema choo cha bwana afya na cha mtendaji. Kuingia mle mwenyewe unaogopa. Hasa nikiingia msi wanaopita wataniona. Bora ni chawe kwa kasara hano. Haukitumii. Kwa hiyo kiwe na ukuta na usiri ule kwamba ukiingia mle ile ni starehe jamani. Ili ukiingia mle uwe comfortable kukitumia kile choo. Lakini sifa nyingine ya tatu, kiwe na mlango. Mwingine anasema sasa nikiingia humu mkamwona akija atanikuta sasa humu ili mchoo kina mlango. Si bora ni chapi. Bona heri musika ne choho au musika ne kwa kisara. Si kwa kisara hapo bibi. Si ndio jamani?
Kwa hiyo weka mlango, si unaingia mle unaimba nyimbo zote zinaisha, ili kwamba yule mtu mwingine anayekuja kwamba kuna mtu mle atajuaje? Si utaanza kuimba itaisha hii ili yule anakusikia. Aweka mlango, kama kuna ingia mle funga mlango wako vizuri. Mtu akija kama anataka kuingia, si ataona kuna mlango, hataingia. Sifa nyingine, kiwe na paa au kio kimezekwa hata kwa kutumia nyasi. Si hatuangalii kimezekwa na nini. Umeweka karatasi, umeweka paa, umeweka nini. Hata kama mvua inanyesha, ingia mle, sio useme nenda atero. Tikani chapi kurugutano. Kiwe na nini? Kiwe na paa. Sifa nyingine ambayo tunasisitiza kwa sasa hivi kwa sababu ya hiyo mlipuko. Mmesikia milipuko yote inataka tufanye nini?
Kunawa.
Kunawa. Yaani hiyo hatutakwepa. Kwa hiyo unaweza ukatumia choo chako vizuri. Maana kipindupindu ni kwa sababu ya kula nini? Kinyesi. Sasa kwenye kula kinyesi umekipataje? Inawezekana ni kwenye maji, inawezekana ulivyoingia kule chooni umegusa sehemu ya ukuta ambayo tayari kile kinyesi kina wale vimelea. Kwa hiyo ukinawa unapunguza asilimia kubwa ya magonjwa. Ndio kama tulivyoambiwa. Utapunguza hiyo
Corona.
kolera kwa Kiswahili.
Kipindupindu.
Kipindupindu, utapunguza hiyo Ebola. Kwa hiyo kunawa mikono ni njia mojawapo ambayo itatusaidia tufanye nini? Tuepukane na magonjwa. Kwa hiyo jamani, hili hatutalikwepa. Tukakae na familia zetu, tukakae na ndugu zetu, tuhimizane kwa ajili ya haya ambayo tumewaletea. Mimi niwashukuru kwa kutusikiliza na
Yule mnyama ambaye amekwisha kuathirika, yaani kupata ugonjwa, huwa ni rahisi kumkamata, si ndio? Lakini yule ambaye ni mzima anakimbia, sio rahisi kufikiwa na muwindaji. Ndio maana tunasema ni rahisi sana kama mnyama aliyekwisha kuambukizwa kuwindwa na mkaletewa kula, kwa sababu si tayari ni rahisi mwindaji kumpata. Kwa hiyo tuwe wajanja kama jamii, kama sisi kama jamii, ustawi wa jamii ni pamoja na kuwa mjanja katika kuepisha maradhi. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Tobias Matiko Tembo. Nashukuru tarehe ya leo, tarehe 30, tumekutana wazee kwa siku ya wazee. Lakini sasa mimi naomba kushauri serikali kwamba mbona sisi wazee tumeshaurika, mikopo imekuja ya walemavu, wa mama, vijana, kundi la wazee. Jamani, serikali tunaomba mtukumbushe, yani mtukumbuke na sisi tupate ingarawa, tusisahaulike mno. Naomba huo ujumbe kama utarushwa, na wewe hapo ulipo unaelekea kuwa mzee pamoja na wasaidizi wako. Kwa mfano kama mimi, sisi ndio wazee tuliyepigania nchi yetu wakati wa nduli, mpaka leo hii tumeiweka nchi kuwa nchi kiziwa jamani. Saidi sina.
Mimi naitwa Dr. Kinyamchororo au Mwalimu Sabianus Matthew Makandiege. Nashughulika hasa na tiba asili upande wa mivunjiko kwa ujumla, lakini pia napenda kushauri wanajamii kuhusu mfumuko wa Ebola. Baada ya kutangazwa, sisi wazee tuliogopa sana, lakini mimi baada ya kupewa ushauri nilienda tarehe 2 mwezi wa 5 wa pili mwaka huu, nikaenda nikapata chanjo, lakini nikashauriwa baada ya mwezi mzima tena nirudi. Nilirudi, nilichanjwa, na baada ya kuchanjwa nilipewa cheti hapa ninayo. Kwa hiyo tangu nilipochanjwa, tatizo ile la kuwangwa kwa kichwa kulikuwa kunaniogopesha sana. Nikiugua kichwa nahisi labda ni Ebola. Kwa hiyo napenda kuwashauri wanajamii wasiogope chanjo. Unapochanjwa kwanza unachukua tahadhari aina tofauti tofauti. Mfano, unaweza ukauguliwa na ndugu yako au mtoto wako amelazwa hospitalini, lakini kule kuna mfumuko wa Ebola. Huwezi kwenda kumuona hata kwenda kutoa huduma pale, kwa sababu na wewe atakwambia mpaka upate chanjo. Kama huna kwa haraka haraka huwezi ukamhudumia mgonjwa wako. Kwa hiyo ninawashauri wanajamii wawe wepesi kuitikia, wapate chanjo, haina madhara. Pia kuhusu ukatili wa kijinsia kwa watoto, hasa katika mazingira haya tunayoishi, hii ni mbaya sana, hasa watoto wa kike kwa ujumla wanafanyiwa vitendo ambavyo wakati mwingine unaweza ukakuta kwamba mtu anaweza katakiwa asome, labda amepata scholarship kwenda nje. Sasa anapofika inabidi apimwe, anapopimwa anakuta na mapungufu kwenye mwili, haipendezi. Kwa hiyo tunawashauri wanajamii waache kabisa vitendo vya ukatili wa hivyo, na pia vitendo vya kulazimisha watoto wa kike kuolewa kabla ya umri kufika au bila hiari yao. Mtu analazimishwa, mtoto ana miaka 18 mpaka 20, Anayetaka kumuoa ni mzee ana miaka 70, 80, hawaoni huyu mtoto ndani ya miaka 10 ya maisha yake ya kuolewa ana shida sana, kwa sababu yule mzee atakuwa amekwisha. Mpaka hapa atakuwa na shida tu, kwa sababu pale anapokwenda yeye ndiye anakwenda kusimamia shughuli zote, maana yule aliyemuoa hana nguvu, na familia ile ya mbele ya yule mzee hawatamjali huyu mke mdogo. Kwa hiyo tuangalie sana watoto wadogo kama hao wanapoolewa na mtu wa umri mkubwa.